Pambana vya kutosha, tunawapongeza kwa dhati wapinzani wetu, wameonyesha mpira mzuri. Kinachotakiwa ni maendeleo ya mpira kuonekana na kuwa. Mnaweza mkacheza dabi alafu mtu akashinda, lakini ni kushinda kwa maruhani. Lakini hii leo naona kabisa good football imechezwa na kila mtu amepata anachostahili, japo sisi kama Simba tulistahili na tulihitaji kupata ushindi kwa ajili ya kuendelea kupunguza gap dhidi ya mpinzani wetu, lakini tumepata pointi moja, haitufurahishi sana, lakini tunaipokea, tunaondoka nayo.
Ukiachia kwamba ni mechi ya wapinzani wenu, lakini mlijaa uwanjani wakiwa wanasema mna roho mbaya, mnafanya nini? Leo mmekuja uwanjani, hii ina ishara gani kwa Simba kuja katika dabi ambayo mechi pia sio ya kwao?
Simba ni watu wa mpira, wala halina shaka kwenye kuja uwanjani. Kwa hiyo sisi vyovyote vile ilivyokuwa, watu lazima mashabiki wa Simba wanapenda kuona nyota wao. Shabiki wa Simba anataka kumuona Shomari Kapombe akifanya manuva pale, anataka kumuona Sakho akifanya makeke pale, anataka kumuona Aishi Manula akifanya masave pale. Kwa nini akae nyumbani? Kwa hiyo sisi tulijua watakuja tu, ni wao tu na pressure yao, uoga wao hivyo.
Vipi sasa mbio za ubingwa Ahmed Ally? Tuendelee kusubiri ama ni kama vile tamaa, mmeshaanza kukata tamaa kama kikosi cha Simba ama nyinyi kama wana Simba?
Hatuwezi kukata tamaa, lakini ukweli ni kwamba mambo yanazidi kuwa magumu, pointi zinazidi kuwa nyingi, lakini kama Simba tunaendelea kupambana. Tumesalia na mechi 10 mbele, target ni kushinda mechi zote hizo, tukusanya alama 33. Baada ya hapo tutaangalia mipango imekaaje, lakini hatuwezi kukata tamaa, tutaendelea kupambana na tutaendelea kushinda michezo yetu ambayo imesalia insha Allah.
Hii dabi yako ya kwanza Ahmed Ally, tokea umekuwa msemaji wa Simba, umejifunza kitu gani kwenye dabi hii kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja mpaka leo hapa imetamatika na mkiwa mmegawana point?
Nilichojifunza ni kwamba mpira wetu kwa upande wa dabi inazidi kuimarika, dabi inazidi kukua. Leo inachezwa dabi, Yanga wamekaa huko kijijini kwao, Simba tumekaa town pale Masaki wapi. Unaona yale mambo ya kizamani wakajificha huko sijui wapi Pemba huko sijui yameisha kidogo. Kwa hiyo unaona kuna improvement kubwa kwenye dabi yetu, lakini vile vile uhuni wa kizamani kwenye mpira unazidi kupungua. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba dabi sasa inazidi kuchukua level za kiprofessional, na hata wachezaji umeona hii leo wamecheza very professional. Of course wanakamiana, kuna vurugu vurugu za kimpira, lakini ndio hali halisi ya ushindani. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza ni kwamba dabi yetu inazidi kukua, inazidi kuongezeka thamani. Ukifuatilia unaambiwa dabi yetu ni ya 4 kwa ubora Afrika. Mimi natamani na nataka kuona hiyo inakuwa kwamba dabi yetu inakuwa ya pili, inakuwa ya kwanza, inawezekana. Ni ubora wa mechi husika kwa maana dakika 90, lakini vile vile ubora wa majukwaani kwa maana mashabiki wakiamsha kwa dakika zote. Na hii leo niwapongeze mashabiki wa Simba, wametimiza majukumu yao. Niwapongeze vile vile mashabiki wa Yanga nao pia wametimiza majukumu yao.
Uwanja mzima Simba waliwasha tochi, hii ilikuwa na ishara ya nini?
Tulikuwa tunawafundisha Yanga namna ya kushangilia. Tumefanya vitu vingi vigeni kwa ajili ya kuwafundisha Yanga namna ya kushangilia. Tumenyanyua juu skafu zetu kuonesha ni kwa namna gani watu wanashangilia kisasa, sio kile tu no, mnakuja na mikakati, muda huu mnafanya hivi, muda huu mnafanya hivi, na nafikiri kuna kitu watakuwa wamejifunza kidogo, japo waga ni wagumu kuelewa.
Ukikutana na mtu ambaye anakutoa kwenye njia, kwenye mfano kwenye harakati zako, akikuhisi kama anakuchonganisha na baadhi ya watu wanaofanya nao kazi, una nini la kumwambia?
Hakuna mtu huyo anayeweza hapa Tanzania.
Mwambie neno moja mashabiki wa Simba.
Ya, mashabiki wa Simba kwanza niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi hii leo na kushangilia muda wote. Tumeipata sare, tunaipokea na tamani, nafahamu tulitamani hii leo kuibuka na ushindi, na of course tulikuwa na uwezo mkubwa wa kuibuka na ushindi. Hawakuwa wapinzani wenye kutuzuia kwa dakika 90, tulikuwa na kila sababu ya kuibuka na ushindi. Tuna quality bora kuliko wao, lakini mwisho siku unayaheshimu matokeo ya mpira wa miguu. Mimi niwaambie mashabiki wa Simba kwamba tumalize hili tumelimaliza. Sasa tunamwangalia Namungo tarehe 3 pamoja na mechi nyingine ambazo zimesalia kwenye ligi kuu ya NBC. Asante.
Ambao wanaonekana leo wako na confidence ya kutosha, wanajiamini na wanaamini kwamba wanaondoka na matokeo leo. Blaza, inakuwaje?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Naona tupo na shemeji hapa.
Vile vile yani.
Uhakika?
Uhakika upo.
Eh bana, game leo ndo iko uwanjani mishale ya saa 11 hivi kinakuwa kinawaka hapa uwanjani, au sio?
Ndio.
So far wewe unaizungumzia vipi hii game?
Hii game tulishashinda. Hakuna upingamizi. Tukiwa na Mayele dakika 15 tulishashinda goli moja.
Ni nini Kinakupa confidence ya namna hiyo kusema game tushashinda dakika ya 15, wakati tunaamini mpira ni dakika 90. Wewe unaingiza watu 11, Simba wanaingiza wachezaji 11. Kipi kinakupa confidence ya kusema mapema tu game inaisha?
Mpira ni dakika 90, lakini tunaangalia toka mwanzo tulivyoanza mpaka tunavyomalizia mpaka leo hii hapa. Ukiangalia Mayele ni mtu ambaye mwenye maamuzi ya haraka na kuifunga Simba mapema sana.
Game ya kwanza, I mean round ya kwanza ilitoka bila bila na Mayele alikuwepo, na unasema ni mtu ambaye ana maamuzi ya kuifunga Simba haraka haraka na mapema sana. Kwa mtu ambaye alifuatilia game ya kwanza akaona Mayele amecheza mpaka dakika ya mwisho anaomba sabu, ametoka hajafunga, leo unamwaminisha vipi kwamba Mayele anaenda kuscore mapema?
Na ndio maana wanasemaga unapokuwa umefanya kosa lazima ugundue nilipofanya kosa ni sehemu fulani. Kwa hiyo Mayele alishajigundua kosa alilolifanya, yeye analijua, na ndio maana akawaambia Simba nina deni na Simba. Kwa hiyo leo analipa deni.
Unahisi wachezaji wa Simba watakuwa hawajaweka mikakati ya kwenda kumdhibiti Mayele?
Hata kama akiweka mikakati ya kumdhibiti Mayele, tunaangalia kama Azam. Ukimwangalia Gray Morris mpaka alifika stage mpaka akawa anamshia kabisa, lakini mwishowe Mayele aliwatoboa.
Upande wa Simba ni mchezaji gani ambaye unakuwa na wasiwasi naye kwamba anaweza akawa ni tatizo kwa Yanga leo?
Tatizo kwa upande wa Simba mimi nayemuona tu ni Sakho na Morrison. Ukishakamata hao watu wawili umemaliza mechi. Hapo
Bernard Morrison pamoja na Pape Ousmane Sakho.
ndio.
Ni katika engo gani wanakupa wasiwasi na unahisi wanaweza wakawa na kipi cha tofauti cha kuisumbua backline ya Yanga?
Mimi ninavyoona ni katika engo ni hizo namba za pembeni za Sakho na Morrison. Hakuna mwingine ambaye anarutisha kusema kwamba anaweza kaibabaisha Yanga.
Kumekuwa na bato pia kati ya Ahmed Ally na Haji Manara. So far Manara amewahi kufanya kazi sehemu zote, ametoka Simba amekuja Yanga.
Ndio.
Ni Manara yupi ambaye wewe unamuona kwamba amekuwa akiutendea haki ule usemaji, yule Manara alokuwepo Simba na huyu Manara aliyopo Yanga?
Nikisema ni Manara wa ukweli aliyopo Yanga. Maana alisema mwaka usipochukua ubingwa ataacha ushabiki wa mpira.
Kwani keshachukua ubingwa?
Ubingwa ndio kama ni ubingwa wetu. Hata kama ukisema tufunge ubingwa ni wetu.
Kwa leo mnaingia kwenye game mkiwa mmerelax kwamba hata tukifungwa tunachukua ubingwa.
Sisi hata kama tukifunga magoli 10 ubingwa ni wetu. Sisi hatuzuiliwi.
Kwa hiyo blaza, game ya leo hata mkipoteza wewe hakuna hautohuzunika kwa sababu una uhakika na ubingwa.
Yaani kwa sisi, yani wao kombe lao ni kutufunga sisi. Wakitufunga sisi wanafurahia wamechukua kombe, ila kombe ni letu.